Roho pia itulie. Amen.
Amen.
Maana ukisoma Isaya 43:18 mpaka 19 inasema yaliyopita uyaache, tuangalie mambo mazuri ambayo Mungu anaendelea kututendea.
Amen.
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 Mungu ataenda kututendea mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ni wewe ukubali. Ni wewe ukubali, eh? Amen.
Amen.
Umeambiwa hapa chakula kitapakuliwa, lakini ni wewe uchukue na kuweka kwa mdomo, si ndio? Kwa hivyo ni wewe ufungue moyo wako na akili zako ukubali, ili upokee yale mazuri ambayo Bwana atakupatia.
Amen.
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 Maana Bwana ni wa kutenda mema. Amen. Basi kama kuna wale hawanijui kwa majina, naitwa Reverend Esther Karisa, nikiwa pia director wa Women Ministry Gate of Holiness. Amen. Simbarikiwe sana.
Bwana asifiwe sana. Acha niite huyu mama aliyevaa red na blue. Red na blue. Kuna kamsichana kamevaa red na blue white na blue. Yeye atawakaribisha maana makaribisho mengine mimi siyawezi, lakini atakuambia ni nani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uko wapi ndugu yangu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hata huko nako Happy New Year.
Wasalimu. Happy New Year. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni furaha. Nasikia kumshukuru Mungu. Mungu amekuwa mwema na mwaminifu katika maisha yangu. Mabonde na milima mwaka mzima, lakini bado niko hai. Haleluya.
Amen.
Hai, haitakuwa rahisi. Mwambie mwenzako haitakuwa rahisi. Ni neema. Neema ya Bwana imekubeba mpaka umefika siku ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya mwanzo wa huu mwaka. Yaani haijakuwa rahisi. Bwana asifiwe. Nataka niwakaribishe nyote mlioko hapa, mjisikie mko nyumbani kwa baba yenu na mama yenu. Bwana asifiwe. Kuna kule kuitwa. Ukiitwa hizo haja zenu, wanaume wote, wachungaji wote wa kiume, mnaenda hiyo hapo kwenye gari, mnatani hapo, mtaona ofisi, mtajistiri. Bwana Yesu asifiwe. Wa mama, mbali na viongozi, kuna hiyo ofisi, huu mlango wa ofisi acha, nenda kidogo, kuna hapo kakona, ingia hapo utajisaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Viongozi wote wale mnatembea na mama director, mtaingia kwa ofisi, mkifika hapo mtajisaidia. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya. Basi mimi kwa majina ni Pastor Mercy, ni mama mchungaji wa hapa Safina.
Amen.
Bwana asifiwe. Sijivunii hayo, najivunia maana nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru huyu Mungu. Mwaka uliopita ulikuwa wa machozi, lakini mwaka huu naona furaha. Bwana Yesu asifiwe. Naona amani wapendwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wewe umedharauliwa utafika. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kudharauliwa mimi ni zaidi, lakini mshukuru Mungu kwa sababu saa hii mwaka huu amefungua milango kwa mtu alikuwa hatambulikani, kwa mtu alikuwa kudharauliwa, lakini huyo Mungu amempenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka kumwinua huyu Mungu, maana mwaka huu ni hatua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimefungua biashara. Piga makofi.
Amen.
Nimefungua biashara.
Amina.
Ama kamshe.
Anazeta.
Alikwe Yesu.
Amina.
Sikudhania kama siku moja nitafungua biashara, yani mimi kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Haitakuwa rahisi. Ninauza kuni. Ukihitaji utaniambia. Bwana asifiwe. Tarehe 23 ya mwezi wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba kigongo ndicho nacho ndicho nacho nyoka.
Ni Bishop, nilikuwa na 10,000 tu na sita. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na 16,000 ndizo zilizokuwa nazo. Nikaagiza mzigo wa kuni wa 20,000. Sikia huo ni ushuhuda. Nikaagiza mzigo wa kuni wa 20,000 kutoka nilipokuwa nimetoka Mombasa kule kwa conference ya Bishop, kule kwa Bishop. Bwana Yesu asifiwe. Mzigo ukaja siku ya Jumatatu asubuhi sana. Nikapigiwa simu, mzigo umefika nini kwa ndogo. Sasa wakifika Malindi hawajui wanaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikatoka tu, nikapika chai, nikampikia chai mchungaji mume wangu, nikamwekea pale kwa meza na mimi nikapata ile gari. Nilipofika Kasibiji, kabla ya pale nyumbani, nikaona huo mzigo, gari imeshikwa pale. Kulikuwa hata hakukunyesha, lakini kulikuwa tuna matope kidogo, lakini gari ikashikwa pale na ilikuwa imejaa. Na hapo ndio nichukue kuni zangu za 20,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waling'ang'ana, walichimba gari, gari ikichimbwa, gari ikichimbwa inaenda chini, gari ikichimbwa inaenda chini, mpaka kuni zikashukishwa. Wakasema saa hii imefika saa 7, mama, huu mzigo namna gani? Sisi tunataka tukuache wote. Ai, mzigo wenyewe ni wa 55,000. Kuna makaa yako kando, gunia 6. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanasema huu mzigo sisi tunakuachia. Nikamwambia mimi sina pesa. Nikang'ang'ana, nikaongezwa zile 4,000 zikawa 20. Bwana asifiwe. Mzigo unahitaji 55,000 mbali na makaa. Nikasema Bwana, sasa kutakuwaje? Hao wanasema sisi mama, tafuta pesa, maana sisi mzigo tutaacha, hatutaweza tena kupakia kwa gari, maana tumechoka, tumekesha, saa hii hatutang'ang'ana tena. Nikasema Mungu, kwani huu mzigo ni kweli wangu? Ni sababu tu yani ushukishwe hapa ili nichukue. Bwana asifiwe. Kuna Mungu anayeweza na ni mwaminifu katika maisha yangu mimi peke yangu.
Amen. Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sikia. Simanya kala kiba, simanya kala no. Lakini mimi nikikupigia simu Pastor Josephine, nikisema nataka pesa fulani hata kama ni za mpango yako, utanipa. Sijui kama ni nini, maana huwa mara nyingi inatendeka. Reverend, nikikupigia simu nikwambie nipe 30,000 unanipa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sijui kama ni kibali, sijui kama ni nini.
Amen.
Nilipiga simu kwa mtu alikuwa nazo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia, auntie, nataka 30,000 hapa. Akasema, ai, ninazo lakini siko nazo mahali nilipo. Nikamwambia wewe uko wapi? Akasema, mimi niko tu maeneo ya kwa kati. Na hiyo pesa iko kule kazini. Anataka sikopi maseti huko. Alikuwa Yesu.
Amina.
Lakini akasema kutakuwaje maana mimi hapa niko 50. Nikamwambia na kutumania bajaji hapo hapo. Nikaita mtu wa pikipiki akaenda akamchukua, akaenda akachukua pesa akaniletea pale nilipokuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikamalizana na wenye gari na ule mzigo kama wangu.
Amen.
Sikia nimetoka magoti.
Amina.
Ai, nikashangaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikashangaa. Nikasema kibali hiki jameni. Ai, zile kuni hata zilienda na miguu, mali zilipokuwa zinaenda zilichukuliwa kwenda kurudi, kwenda kurudi, watoto huku wibaru nini kokoteni, nusu saa, saa moja zikaisha. Lakini ilikuwa mzigo mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasikia kumshukuru Mungu, nikapigia simu overseer mume wangu, nikamwambia njoo. Bwana asifiwe.
Amina.
Akafika mahali mzigo ulikuwa, nikamwambia huu mzigo unahitaji maombi. Nilikuwa nimetayarisha bahasha yake nikampa, maana mimi niko chini yake, niko chini na nyenyekewa.
Amina. Amen.
Na akaniombea, akaombea ule mzigo. Namshukuru Mungu. Kulikuwa kuna challenge, maana hazikosi. Nikamwambia mimi ndo shauri, nikamwambia baba, kule kuna challenge, Kuna A na kuna B, nitafanyaje? Akasema, akaniongoza akamaliza. Nikamchukua Pastor Paul. Tukaenda mpaka pale. Kaomba tena. Namshukuru Mungu maana naona akiniinua. Naona akiniinua.
Amen.
Naona akinipeleka hatua.
Amen.
Na saa hii kuna ndoto hapa. Baba, kuna ndoto. Bwana asifiwe. Kuna ndoto hapa. Huu mwezi sitaki uishe. Bwana asifiwe. Kuna ndoto Mungu ananionyesha hapa hapa hapa.
Amina.
Karibuni na mbarikiwe.
Ana ndoto. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ndio maana tumeitana. Nataka ile ndoto ulionayo tuisafishe ing'are zaidi ili uende kiwango. Amen. Amen, karibu. Yes.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Happy New Year. Tunashukuru sana kuona mwaka umeanza tukiwa na wageni wengi namna hii, tena wageni waheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Safina imebarikiwa sana leo. Majina yangu ni hivyo mmesikia, ni Reverend Mary Kumu. Najua wengi, nafikiri wote mnanijua, si wengi. Nani anijui? Ananijua wote. Haleluya. Basi nashukuru Mungu hata mimi kwa sababu ya kunifikisha mwaka huu.
Amen.
Najua kuna mema ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe unawaza nini, lakini mimi nikiangalia mbele naona mazuri, kwa sababu huo ni mwaka wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua haya ambayo yamepita mwaka uliopita, hayo nishayasahau, hasa yale mabaya. Nakumbuka yale mazuri ambayo yataendelea na mengine mapya ambayo yatakuja, kwa sababu Mungu ameniahidi jambo jipya katika maisha yangu. Hilo jambo jipya nalingojea sana, na ninajua hata halikawii, kwa sababu Mungu akiahidi anatimiza. Na hata wewe ambao unatarajia, tarajia mema, kwa sababu Mungu ametuahidi tunapomtafuta kwa bidii tutampata. Bora tu tuwe na bidii kwa kumtafuta Yesu, kwa kumtafuta Mungu wetu. Tukimtafuta kwa bidii, naye atatendea ajabu. Basi nasema tubarikiwe zote, tuanze mwaka huu na amani, tumalize na amani, na tukikutana tena mwaka ujao wakati kama huu, kila mmoja awe na ushuhuda. Na katikati ya mwaka tunapokutana, tuendelee kutoa ushuhuda, maanake leo kuna jambo jipya tayari litachipuka. Mbarikiwe.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu. Kuna amani, fanya hivi mkono. Kuna amani, amani kwa Zulu. Kuna amani, amani,
Amani.
amani, amani.
Kuna amani ya Mwokozi.
Aya, kuna nderemo, nderemo kwa Zulu. Kuna nderemo ya Mwokozi wangu.
Amen.
Nderemo, nderemo. Haleluya.
Amen.
Nawasalimu tena katika jina la Yesu.
Amen.
Mimi ni mzima, namshukuru Mungu wa Israeli. Amekuwa mwema, mtetezi, kimbilio, amenihifadhi. Yesu ni Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwaka huu nashukuru Mungu ameniondolea vikwazo vyote. Mwaka jana ulikuwa ni mwaka wa vikwazo, mwaka wa machozi, mwaka wa kilio, lakini namshukuru Mungu wa Israeli kwa sababu amenifuta machozi. Haleluya. Naendelea mbele na Bwana. Wacha tuendelee Shetani hapendi, lakini apende asipende, sisi tunaendelea. Haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Baba, tunaendelea mbele.
Amen.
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 Nilikuwa shetani alikuwa ananifuatafuata na kaugonjwa ambako hapo alikuwa ni kama nika handbag amenipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikipiga hatua mara nina hapa. Nilikuwa na pressure ambayo ilikuwa haisongi mbali na mimi. Inaenda mpaka inaniangusha chini. Si kuangusha kulala, inanichapa kabisa naanguka pa chini. Bwana Yesu asifiwe. Ikipima mpaka hata mishipa haisomi. Inabidi nilale kama masaa 8, masaa 9, alafu ndo niamke. Lakini namshukuru Mungu, ile ilikuwa ni siku gani ile ya kuja hapa? Sijui ilikuwa ni ya kubariki madhabahu siku ile. Nikaja hapa, nilikuwa nasikia vibaya, nilirauka, nikamfuata overseer hapa, nikamwambia mimi bana, hali yangu si nzuri. Na sasa natakana dawa. Yaani nikawa mimi bila dawa nakataa, najaribu kukataa kuzitumia, lakini jinsi ninavyokataa kuzitumia ndivyo shetani ananipiga na chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siku hiyo alisema hakuna cha dawa, hakuna cha nini, na watafunguliwa. Amen. Niliamini. Na huu mkutano haukuisha. Mimi ni mtu wa makelele, yaani ni mtu wa kupaza sauti, na pressure haitaki kelele. Inataka mtu atulie na relax. Sasa mimi ninashindwa na kujizuia. Hata Jumapili naweza kuwa inabidi nitulie ama nilale, lakini ninaishinda. Nasema iliwalo liwe, wacha nikapige kelele hivyo hivyo, niimbe hivyo hivyo, basi nione ni nini kinaendelea, kitaendelea. Lakini namshukuru Mungu, nitaendesha ibada, nitaendesha kila kitu, yani kila kitu kitakuwa sawa na nitakuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na nikamwambia Bwana, kupitia mwaka huu sitaki kitu kinaitwa pressure. Sitaki kitu kinaitwa maombolezo. Sitaki kitu kinaitwa kizuizi. Mimi naenda na ninaenda na Bwana. Haleluya. Ndiposa nikasema kuna amani, kuna amani huko juu. Chini kuwe na amani na juu kuwe na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema na ni mwema kila wakati. Ninayo hivi karibuni tu, juzi nilipeleka yule mwanangu, kaenda tukafungua madhabahu mahali. Na hivi hiyo ilikuwa ni mtoto wake. Na hivi mimi na ujauzito nitafungua mahali kwa ajili ya Bwana. Haleluya! Na kazi ya Mungu iendelee mbele. Reverend Mbeyu, Milano, the Gate of Holiness Worship Center. Barikiwe sana.
Reverend Dorcas.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Haleluya! Reverend Dorcas wa Vihigoni, the Gate of Holiness, Safina. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda Yesu. Sina la kuongea zaidi ya yote. Tuweni na umoja, tupendane, tushirikiane, tulipeleke gurudumu hili la wokovu, na Bwana akajua ya kwamba Malindi ndani ya safina kuna Mungu aliye hai.
Amen.
Mbarikiwe.
Amen.
Haleluya! Mbarikiwe na Bwana.
Reverend Moses.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Ni amani, ni amani. Duniani na majaribu kaijalisha, na vumilia nende kaone ma. Duniani na majaribu kaijalisha, na vumilia nende kaone.
Kaone mazoga
Duniani na majaribu kaijalisha, vumilia nende kaone.
kaone mazoga
Duniani na majaribu kaijalisha, vumilia.
nende kaone mazoga.
Bwana asifiwe. Nasikia kumuinua Mungu kwa wema wake na vile anavyonihifadhi vyema. Siogopi mapito. Bwana Yesu asifiwe. Nang'ang'ana. Bwana asifiwe. Namuona Mungu akipigania pale Shomela. Mimi natoka Shomela. Mungu aliniajalia na kunifikisha kule, alikuwa na sababu zake. Hapa ni nyumbani, nimekuja. Huyu ni baba, nasikia kumpenda sana, naye ananipenda, sina sababu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Moses Kahindi, nimetoka hapa Safina. Pale niko na mama zangu wengi na ndugu zangu, na wapenda nyote. Bwana Yesu asifiwe. Langu ni moja. Mwaka tuliopita ulikuwa tofauti, lakini mwaka huu nataka Bwana anisukume mbele zaidi. Kile kiwango ambacho niko nilichotoka nacho nyuma, kuanzia sasa ni mwendo mpya, moto mpya, injili mpya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, injili hii si rahisi, ni kung'ang'ana. Anayeiona injili ya rahisi bado hajafika. Lazima upitie magumu ndio ujue kuna Mungu. Uwe mvumilivu katika hii huduma, utapigwa vita. Simama, muangalie Kristo, atakuokoa na kukuongoza vyema katika maisha yako. Hutapungukiwa, maana tuliye naye mkuu kuliko yote. Mubarikiwe sana.
Reverend Max.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umefika mwaka umevuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie ile njozi yako yoyote mwaka huu Bwana anaenda kuikamilisha. Kwa hivyo itakamilika mpaka anayesoma hata yani ataisoma yani kimtiririko, aisome kama maji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama haikukamilika mwaka uliopita, basi mwaka huu inaenda kukamilika. Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka nikuachie hilo na ukalihifadhi mwaka huu wote mzima. Nami ni Reverend Max Masingada, nilikuwa hapa katika madhabahu hii, baba yangu ni huyu. Kwa hivyo nikiwa hapa mimi ni mwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata najivunia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hii niko pale Sabati na tunamtukuza Mungu pale. Mwaka huu ni gia tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi wa Sabati mjue hiyo ni gia tofauti tu, manaweka gia ingine. Bwana Yesu asifiwe. Basi Bwana Mungu awabariki na watende mema.
Pastor Josephine.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 121. Kama si Bwana alikuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Haleluya. Maana kama si Bwana, wapendwa, singeweza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu amenipendelea, amenipenda. Nasikia kunyenyekea sana katika hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie makofi baba yetu Overseer. Yeye hana upendeleo, yeye ana upendo, yeye si mchoyo. Bwana Yesu asifiwe. Angekuwa mchoyo, mimi leo hii singekuwa na jina jipya. Sema amen. Mwaka huu wa 2026 nimeingia na jina jipya, naitwa Pastor. Haleluya. Naitwa Pastor Josephine. Bwana Yesu asifiwe. Matendo makuu ya Mungu. Mimi Josephine. Haleluya. Hata huko kwetu hakuna mwanamke ambaye amepata jina la upasta. Lakini mimi ni kwa neema ya Baba. Tumpigie Mungu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwachie neno moja tu. Haleluya. Waebrania 11 mstari wa 6. Nasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Haleluya. Mambo matatu aliyoongea Overseer hapa, Mungu afanye kazi na mtu mwingine mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na imani, umpendeze Mungu, na haya mambo matatu uchanganye, Mungu afanye kazi na wewe. Haleluya. Mbarikiwe na Mungu awatende mema. Asante.
Mbire Mulungu musulie tumiani waishi pamoja. Mbire Mulungu musulie, Mbire Mulungu musulie, Mbire Mulungu musulie duniani waishi pamoja. Mbire Mulungu musulie duniani waishi pamoja. Duniani waishi pamoja. Mbire Mulungu musulie duniani waishi pamoja. Duniani waishi pamoja. Mbire Mulungu musulie duniani waishi pamoja. Musulie duniani waishi pamoja. Mbire Mulungu musulie duniani waishi pamoja. Musulie duniani waishi pamoja. Mbire Mulungu musulie duniani waishi pamoja.
Duniani naishi kwa muda bila.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Mko wazima. Happy New Year. Mungu ni mwema